Mwaga maji katua. Jana mchana wakati unapiga ugali wako, Yanga ilikuwa inakamilisha tukio muhimu. Ilikuwa inakamilisha usajili wa beki wa kulia wa ASEC Mimosas Kosisi Yao, lakini Juma Shabani ndio basi tena, hata kambini amezuiwa kuingia. Muda wote kibango cha thank you kitamganda. Yao pia alikuwa kwenye rada ya Simba, lakini baadaye ilibadili gia na kumfuata beki wake wa zamani David Kameta almaarufu kama Duchu kutokana na kubanwa na idadi ya wachezaji wa kigeni. Star huyo alikuwa injini ya mashambulizi ya vigogo hao na mabingwa Ivory Coast. Alitua nchini usiku wa juzi na jana mchana alisaini Jangwani miaka miwili na kutambulishwa usiku. Leo atashuka kwenye matizi tayari kukutana na mziki wa mabosi wapya Miguel Gamondi. Juma angu kilio. Kama kuna siku ngumu kwa Juma Shaban tangu atue Tanzania, basi ni juzi na jana. Za ndani kabisa kutoka kwenye ofisi za tajiri wa Yanga katikati ya jiji ni kwamba aliangua kilio baada ya viongozi kumkazia kwamba lazima asepe. Kama ambavyo chombo kimoja cha habari nchini kilipata taarifa na kuhabarisha kuwa wiki hii ujio wa Yao ni mahususi kuchukua nafasi ya Soja Bemba ambaye mwendo ameumaliza katika maisha ndani ya klabu hiyo. Juma licha ya kufika kwa wakati nchini kuanza msimu mpya amekutana na zuio la kutoingia kambini baada ya mabosi wa Yanga kujihakikishia kumnasa Yao ambaye amekuja kwa mapendekezo ya Gamondi. Kocha Gamondi amehitaji beki wa kulia anayejua kupandisha mashambulizi kwa kasi kisha kurudi kuzuia haraka wakati timu yake inapopoteza mpira, na Yanga kumuona mtu muafaka ni Yao. Akiwa na ASEC Mimosas, Yao amekuwa mbishi bora mabeki wa kupitia krosi zake maarufu kama kumwaga maji. Yao anakuwa star watatu wa ASEC kutua nchini akitanguliwa na Stephane Aziz Ki na Simba nayo kumchukua winga Kramo Obin kwenye usajili wa dirisha hili. Tayari Yanga imeshakamilisha sajili za mabeki Nickson Kibabage, Gift Fred, kiungo mshambuliaji Max Nzengeli na Jonas Mkude. Juma wakati wowote kuanzia leo atapewa mkono wa kwaheri ndani ya klabu hiyo na huenda akatua TP Mazembe ya Lubumbashi, kwani Azam iliyokuwa ikitajwa kumwania tayari imeshamfungia vioo na Simba hakuna nafasi. Mbali na kiwango chake kuchuja, lakini pia alikuwa akishutumiwa kuwa na matatizo ya nidhamu ndani ya klabu hiyo, hatua ambayo imechangia kusitishwa mkataba wake, na inadaiwa pia Gamondi amejiridhisha pia kwa kuzungumza na Nasreddine Nabi. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, hujachelewa, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.